Naam, hatimaye mchezo wa NBC Premier League, Ligi Kuu Tanzania Bara, kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania uliopigwa katika viwanja vya Azam Complex umemalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Ni mechi fulani hivi ambayo JKT Tanzania walicheza kwa utulivu mkubwa. Mechi ilichezwa kwa utulivu mkubwa sana, kila mmoja akitafuta lango la mwenzake bila matunda yoyote, mpaka alipofika dakika 23 ya mchezo, Young Africans wanapata goli la kwanza kupitia kiungo wao Pacome Zouzoua. Boli likaendelea kupigwa, JKT Tanzania wakionyesha kujiamini pamoja na kuwa nyuma kwa goli moja. Katika dakika 40 ya mchezo, golikipa wa JKT Tanzania Dennis Richard kwa bahati mbaya anadaka mpira nje ya boksi na kupata direct red card. Red card ambayo inaigharimu timu yake na kucheza wakiwa pungufu. Mabadiliko yakafanywa, akaingia golikipa namba 2 wa JKT Tanzania. Dakika chache tu baada ya mabadiliko kufanyika, Young Africans wanapata free kick. Free kick ambayo inazamishwa moja kwa moja wavuni na Clatous Chota Chama na kuandika goli la pili kwa Young Africans. Tukarudi katika kipindi cha pili ambacho kilikuwa tafu sana kwa pande zote mbili, sio kwa JKT Tanzania wala Young Africans. JKT Tanzania wakicheza kwa kujiamini pamoja na kuwa pungufu, huku pia wakiwa nyuma kwa goli mbili, lakini walionyesha kujiamini huku wakiposesi mpira vizuri kabisa. Yanga wanashindwa kuongeza goli lingine mpaka 90 dakika zinatamatika, matokeo yanabaki vile vile, Young Africans 2 JKT Tanzania 0. Umeitazama mechi hii ukiwa wapi na je, umeionaje performance ya klabu ya Yanga leo? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.